Karibu sana katika jukwaa la The Healthy Eating Academy. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, daktari wa magonjwa ya binadamu na pia ni mwandishi wa vitabu vya afya jamii. Nimekuandikia vitabu vitakavyokupa mwongozo hatua kwa hatua namna gani unaweza kujinusuru na magonjwa ya lishe, namna gani unaweza kujikinga na magonjwa ya lishe. Ninaposema magonjwa ya lishe namaanisha kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, kansa, upungufu wa nguvu za kiume, maumivu makali wakati wa hedhi na mengine mengi. Katika kipindi hiki tutajifunza namna gani tunaweza kujikinga na maradhi hayo na namna gani ambavyo tunaweza kudhibiti magonjwa tuliyonayo. Pia tuna kitabu cha pili kinachoitwa Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari. Kitabu hiki kinawapa elimu wagonjwa wa kisukari namna ya kujikinga, namna ya kudhibiti ugonjwa wa kisukari kwa kutumia kanuni mbalimbali za mapishi nilizoainisha katika kitabu cha Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari. Tunapatikana Mwananyamala. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0767 07 41 24, 0767 07 41 24. Karibu sana ndani ya Sayansi ya Mapishi. Nashukuru sana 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 kama tayari usha tune katika darasa letu ile huru. Awali ya yote kabisa napenda nitoe utangulizi katika kipindi chetu hiki cha kwanza. Nataka nitoe maneno mawili matatu namna gani maelfu ya Watanzania wamekombolewa juu ya sayansi ya mapishi. Jambo kubwa ambalo lilinisukuma kuandika kitabu cha sayansi ya mapishi ni baada ya kugundua ya kwamba watu wengi hawajui athari za matumizi ya sukari na vyakula vya wanga kupindukia. Yaani watu hawajui kabisa. Ukimwambia kwamba unajua kwamba magonjwa ya moyo yanasababishwa na ulaji wa vyakula kama ubwabwa kupindukia. Ukimwambia kwamba magonjwa ya moyo yanasababishwa na matumizi ya juisi kupindukia, inakuwa ni changamoto sana mtu kupokea elimu hiyo. Kwa hiyo ndo maana nikaamua kuandika kitabu kinachoelezea athari za matumizi ya vyakula vya sukari na vyakula vya wanga kupindukia. Lakini sio nguzo pekee ambayo inaeleza juu ya magonjwa ya lishe, pia nimeeleza athari ya matumizi ya mafuta ambayo hatukuwa nayo tangu enzi na enzi, mafuta ya mgando yatokanayo na mbegu za mimea, yani margarine. Nimeeleza athari zake, na pia nimeeleza athari za matumizi ya mafuta yenye uwiano mkubwa wa omega 6 na mafuta yasiyostahimili moto pale unapokuwa unakaanga chakula chako, hasa mafuta yenye jina maarufu kama vegetable oil.
Nimeeleza kwa kina sana. Unajua, mtu ukimwambia kwamba hivi unaamini ya kwamba tafiti zinaonyesha kwamba magonjwa mengi ya mashambulizi ya mwili kama shinikizo la damu, shambulio la moyo, kama magonjwa kama arthritis, magonjwa kama pumu ya ngozi au eczema, magonjwa hayo mengi yanasababishwa na matumizi ya mafuta pia yenye uwiano mkubwa wa omega 6 na mafuta ambayo yastahimili moto yanayotuzalishia sumu nyingi ambazo zinaitwa free radicals. Kwa hiyo watu wengi unapomwambia kwamba unaamini ya kwamba mafuta ya mbegu za mimea yanahusishwa na hayo magonjwa kama pumu ya kifua, pumu ya ngozi, kuvimba kwa viungo mbalimbali, watu wengi huwa hawaamini. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuandika kitabu cha sayansi ya mapishi. Katika kitabu hiki nimeeleza mambo mengi sana. Nimeeleza mambo mengi sana ambayo nilitamani sana uyasome na uelewe. Kitu cha kwanza kabisa nilieleza kosa ambalo watu wengi hatulipokei. Yaani kuna kosa ambalo jamii hailipokei na watu mbalimbali ambao wanatuelimisha mambo haya walipokei. Tumekuwa tukifundisha kila siku kwamba adui ni nani anayetufanya tuendelee kuugua magonjwa ya lishe. Lakini huyo adui mbali na kumshambulia kila siku, takwimu za maradhi za magonjwa ya lishe zinazidi kuongezeka tu kila siku. Kwa nini sasa tusikiri wazi kwamba yaweza kuwa elimu hii ambayo tunawafundisha watu kuishi na wanaendelea kunenepa kila siku na wanaendelea kuugua magonjwa kila siku, yaweza kuwa ina mapungufu makubwa ndani yake? Kwa hiyo hili ni kosa lisilopokelewa. Nimeeleza katika utangulizi wa kitabu cha sayansi ya mapishi. Pia nimeeleza kwa ufupi kwa nini kitabu hiki nilikiita Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga. Watu wengi naposema kitambi cha wanga huwa wanamaanisha lile tumbo ambalo limetangulia. Hapana, ni mkusanyiko wa athari zote zinazotokana na matumizi ya vyakula vyenye sukari na wanga kupindukia, vyakula ambavyo vina uwiano mkubwa wa mafuta ya omega 6 na mafuta yasiyostahimili moto kwa kiwango kikubwa, yani vegetable oil. Pia nimeeleza athari zinazotokana na kutopata usingizi wa kutosha, kutoweza kustahimili mazoezi ya kimwili kwa sababu ya uzito mkubwa au mwili kuuma kupindukia. Mambo hayo yote nimeyaeleza kwa kina ndani ya sayansi ya mapishi. Pia nimeeleza fikra potofu, elimu ya kuhesabu kalori au kujinyima. Siku zote tumekuwa tukifundishwa kwamba kitambi, ili uweze kudhibiti kitambi, ni swala tu la mahesabu, ni jambo la kubalance kile unachokula na kile ambacho kinaenda kuunguzwa mwilini. Basi ukiweza kubalance hapo, hauwezi tena ukawa na kitambi, kitambi unakidhibiti. Mahesabu hayo hayakidhi vigezo kwa sababu tumefundishwa kwamba kitambi ni ulafi. Kitambi ni ulafi na kitambi ni uvivu wa kutofanya mazoezi. Kwa hiyo ukiwa mlafi na ukawa mvivu wa kufanya mazoezi, basi unapata kitambi. Hasa tufanyeje ili tuweze kutibu kitambi? Tujinyime kula halafu tukafanya mazoezi. Tumefuata ushauri huo vizuri sana sana sana. Changamoto imebaki ya kwamba tumeshindwa kupunguza kasi la ongezeko kubwa la watu wenye vitambi, mbali na kwamba tunajua tiba. Unajua, unaweza ukamzuia mtu kula, lakini kibinadamu, kidaktari, hauwezi kuzuia njaa. Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu acha kula utapungua uzito, lakini huwezi kuizuia njaa. Kwa elimu ya kuhesabu kalori ina mapungufu yake mengi sana. Kwanza inatufundisha kupingana na biolojia ya mwili inavyotuelekeza. Mwili unakuelekeza kula, we unapingana kula kwa sababu ya malengo yako unayotaka uyafikie ya kupunguza uzito. Kwa hiyo elimu ya kuhesabu kalori na ina mapungufu mengi sana. Ndio maana nimeieleza. Ndio maana nimeeleza kwa nini wagonjwa wengi wenye uzito mkubwa wamekuwa wakitumia mabavu ya ajabu kabisa ili waweze kudhibiti uzito, na imekuwa Imebaki kitendawili. Nimeeleza kitambi namna gani tunaweza tukakidhibiti kwa mtizamo tofauti, kwamba tunapoona mafuta yamerundikwa, urundikaji wa mafuta katika mwili wa binadamu ni tendo linalosanifiwa na vichocheo vya mwili, yani homoni. Homoni ndizo zinazohifadhi mafuta. Kwa hiyo hata kama tunapotaka kuyaunguza haya mafuta, tunatakiwa tuhakikishe kwamba hizi homoni ambazo zinaratibu uhifadhi na uunguzaji wa mafuta zinatakiwa ziwe katika kiwango kinachotakiwa. Kitu kingine ambacho nimeeleza kwa kina katika kitabu hiki, nimeeleza vyakula vya wanga. Kwa nini vyakula vya wanga ndivyo vyakula ambavyo unatakiwa uvitizame kwa jicho pevu. Watu wengi wamekuwa na notation ya kwamba unapokula vyakula vya mafuta basi vinaenda kuhifadhiwa kama mafuta. Ukiamini kwamba ukila vyakula vya mafuta inaenda kuhifadhiwa kama mafuta, ni sawa na kuamini ya kwamba ukila mboga za majani au mboga za kijani utabadilika kuwa wa kijani. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa vyakula vya wanga na sukari ndivyo vyakula ambavyo huwa vinaenda kubadilishwa na kukutengenezea nyama uzembe na kukusababishia mrundikano wa mafuta katika viungo ndani ya mwili wako. Mbali na hivyo pia nimeeleza elimu sahihi namna gani unaweza ukadhibiti uzito wako mkubwa kwa kutumia sayansi ya mapishi. Pia nimeeleza namna gani unaweza ukadhibiti uzito wako na magonjwa mbalimbali ya lishe kwa kuweza kuepuka vinywaji ambavyo vimetengenezwa kiwandani na vyakula mbalimbali ambavyo vimewekewa kemikali mbalimbali. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa unachagua aina ya vyakula, hakikisha umechagua vyakula ambavyo havijaongezewa kemikali nyingi sana ambazo zinaweza zikabadilisha hata mfumo wa utendaji kazi wa mwili wako. Kwa hiyo kuwa makini katika hilo. Nimeeleza jinsi viambata vya vyakula vinavyoweza kukupatia kitambi. Kwa hiyo kuwa makini na baadhi ya vyakula ambavyo vimeongezwa viambata mbalimbali vya kemikali katika lengo zuri tu kwa mjasiriamali, lengo ni kuhifadhi chakula, lakini vinaweza pia vikawa na athari mbalimbali katika mwili wako. Kwa hiyo kuwa na kiasi sana na vyakula vya namna hiyo. Pia nimeeleza vipingamizi mbalimbali ambavyo vinaweza vikakufanya wewe vikaku slow down kuweza kupungua uzito vizuri. Nimeeleza namna gani ambavyo homoni za mwili zinaweza zikakufanya usipungue uzito vizuri katika program ya The Healthy Eating Academy. Mfano, kama upate usingizi wa kutosha, unaweza pia usipungue uzito vizuri. Kuwa na overactivities, yani unakuwa na kazi nyingi, majukumu mengi ambayo unatakiwa uyatekeleze kwa siku. Hiyo pia inaweza ikasababisha mwili wako kuwa katika msongo muda wote na usiku usipate usingizi wa kutosha, na hii inasababisha homoni za msongo, yani cortisol hormone zinakuwa ziko juu na zinafanya kitendo cha uunguzaji wa mafuta naenda pole pole sana. Lakini mbali na hivyo pia kuna baadhi ya watu ambao huwa wanataka kupungua haraka, yani wanakuwa na matarajio makubwa ndani ya muda mfupi. Hapana, kitambi kinajengeka polepole. Kwa hiyo hata katika kukiondoa katika njia ambayo ni salama kwa kutumia vyakula, tutakiondoa pole pole. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ufurahie ni kwamba tu umeshatambua njia sahihi ni ipi na uko katika njia sahihi. Kwa hiyo tarajia ya kwamba hautaendelea kuongezeka tena, uta maintain pale pale ulipo au utapungua. Nimeeleza uhusiano kati ya kitambi na idadi ya milo na nini tafsiri ya njaa. Njaa watu wengi wamekuwa wakitafsiri katika mitizamo tofauti. Mtu akiona tu chakula na naomba nile. Mtu akisikia tu harufu na njaa kwa sababu amesikia harufu. Kwa hiyo kuna njaa ya kisaikolojia na kuna njaa ya kimwili. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa uko katika program ya The Healthy Eating Academy, tawaliwa na njaa ya kimwili. Ingawaje baada ya kuwa sukari imeuteka ubongo, imebadilisha biochemistry ya ubongo, Unakuwa watu wengi wenye uzito mkubwa huwa wameathiriwa na vyakula vya sukari na wanga, na hivyo basi unakuta kwamba njaa za kisaikolojia zimewatawala kuliko njaa za kimwili. Njaa za kimwili ni maelekezo ambayo yanatolewa na homoni za mwili kukuamuru ya kwamba sasa una njaa, unatakiwa ule. Kwa hiyo watu wengi wenye uzito mkubwa unakuta kwamba biochemistry au chemistry ya ubongo imeharibiwa, imekuwa hacked na sukari na vyakula vya wanga. Kwa hiyo unajikuta kwamba hawana uwezo kabisa ya kuweza kushinda njaa ya kisaikolojia. Njaa ya psychological hunger ni ile ambayo ukiona chakula kinapita pale unatamani kula, ukiona ndizi unatamani kula, ukiona tu kitu kinanukia nukia unatamani uende kumwambia jirani, hebu naomba na mimi nile kidogo. Kwa hiyo hiyo ndo njaa ya kisaikolojia. Kwa hiyo wagonjwa wengi huwa wametekwa sana na njaa ya kisaikolojia. Katika program ya The Healthy Eating Academy tunakufundisha namna gani ukiweza au tukiweza kukufanikisha kuipuuza njaa ya kisaikolojia na ukaweza kuendeshwa na njaa ya kimwili, ile physical hunger, tutaweza kudhibiti uzito wako vizuri sana. Kwa hiyo nimeeleza pia uhusiano kati ya kitambi na idadi mingi ya milo. Katika sayansi ya mapishi tutakufundisha mbinu ya kula kwa kusikia njaa. Kama hauna njaa, hakuna umuhimu wa kula. Unakula nini? Mwili haujakuelekeza, haujakupa maelekezo unatakiwa ule. Kwa hiyo katika sayansi ya mapishi tunajifunza kwa kula kutokana na maelekezo ya mwili. Kama mwili haujakuelekeza kula, uache mwili uendelee kufanya matengenezo. Hiyo itasaidia mwili wako kufanya matengenezo haraka na uweze kupata matunda mapema. Pia katika ufundishaji wangu nilianza kuona wanawake wengi waliokuwa na uzito mkubwa wanapata ujauzito. Wanapata ujauzito, anatekeleza sayansi ya mapishi, anapata ujauzito, anatekeleza sayansi ya mapishi, anatekeleza. Au kuna wanawake pia ambao wanasumbuka na maumivu makali sana wakati wa hedhi. Sasa katika utekelezaji wa sayansi ya mapishi watu hawa walikuwa wanapata matunda makubwa sana katika sayansi ya mapishi. Kwa hiyo sasa nikaona ni busara niwaandikie chapter yao inayojitegemea. Hii inaitwa Kitambi na Afya ya Mwanamke. Nilikuwa naeleza mambo namna gani sukari inavuruga vichocheo vya kike vya mwanamke na mwanamke anashindwa kutumia njia salama za uzazi wa mpango, mfano kalenda. Njia kalenda ni njia rahisi kabisa ambayo imetumiwa tangu enzi na enzi kupanga watoto, kupanga umbali gani ambavyo wanatakiwa uzae mtoto mmoja baada ya mwingine. Njia ya uzazi wa mpango ya kutumia kalenda, njia ya kijani. Hatuwezi kufanya hivi kwa sababu tunakula hovyo, hasa vyakula ambavyo ni namba moja katika kuharibu mzunguko wa hedhi kwa mwanamke ni sukari na vyakula vya wanga. Kwa kuwa navyo makini sana kama mzunguko wako unaambatana na maumivu makali sana, kama mzunguko wako unakuwa haueleweki, kuwa makini sana na vyakula vya wanga na vyakula vya sukari. Kwa nimeeleza uhusiano kati ya mvurugiko wa hedhi kwa mwanamke ambao unaweza ukaanza kwa hatua za awali, lakini ukiendelea unaweza ukasababisha aina fulani ya ugumba ambao kitaalam tunaita polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo nimeeleza na chapter hii imewasaidia wanawake wengi sana kutimiza malengo yao kiafya. Kwa hiyo unaweza ukapitia pale uweze kujifunza zaidi. Pia nimeeleza namna gani unaweza ukapata mlundikano wa mafuta kwenye ini unaosababishwa na matumizi ya vyakula vya sukari na wanga kupindukia. Hiki ni kitabu cha sayansi ya mapishi. Nimeeleza wavamizi mbalimbali wa mwili wa binadamu wanaokufanya uendelee kuugua. Pia nimetoa utangulizi wa ugonjwa wa kisukari na suluhisho lake. Na pia nimeeleza nishati au nguvu. Watu wengi tuna fikra potofu ya kwamba vyakula vya wanga ndivyo vinavyotupatia nguvu, lakini cha ajabu zaidi nimekueleza namna gani ukila vyakula vingine, mfano ukila parachichi, kwa mfano ukila nyama, mfano ukila mayai, utapata nguvu zaidi ya maradufu ya mtu ambaye anakula ubwabwa.
Kwa hiyo kuna fikra potofu ya watu ya kwamba bila sukari haupati nguvu. Lakini katika kitabu hiki nimeeleza namna gani vyakula vya wanga sio vyakula namba moja vinavyoupa mwili nguvu wa binadamu, na vyakula ambavyo havitunusuru wakati hatujala zaidi ya masaa 8 mpaka 12. Lakini vitu pekee ambavyo mwili unategemea kwa asilimia kubwa kuupa mwili nguvu na joto na kukunusuru wakati wa mpito ukiwa haujala chochote ni vyakula vya mafuta. Kwa hiyo nimeeleza katika chapter ya 15 nishati ya nguvu kwa mwili wa binadamu. Nimeeleza pia kwa utangulizi kuhusu hofu ya binadamu kuhusu nyama. Nimeeleza kuhusu aina mbalimbali ya nyama, nini maana ya nyama nyekundu na nini maana ya nyama nyeupe. Hiki ni kitabu cha sayansi ya mapishi, suluhisho la kitambi cha wanga na magonjwa ya lishe. Kwa kwenda haraka haraka tu nimeeleza uhusiano kati ya sukari na gauti. Watu wengi wamekuwa wakihusisha tu ya kwamba gauti inasababishwa na ulaji wa vyakula kama nyama nyekundu. Ulaji wa vyakula kama nyama nyekundu ndo kunasababisha gauti. Lakini nimeeleza namna gani sukari, juisi za matunda, namna gani vyakula kama ngano vinavyoweza kukusababishia gauti. Kwa sababu gauti haisababishi tu na ulaji wa vyakula vya uric acid kwa wingi, pia na kushusha au kushuka kwa utendaji kazi wa figo kuondoa uric acid nje. Na kwa asilimia kubwa pombe, juisi na sukari inasababisha kwa asilimia zaidi ya 95 figo kushuka utendaji kazi wake kuondoa uric acid nje. Kwa hiyo nimeeleza jinsi vyakula vya sukari na wanga vinavyoweza kusababishia gauti. Nimeeleza kuhusu cholesterol. Cholesterol je, ni adui au ni rafiki? Nimeeleza kwa nini tukifanikiwa kushusha cholesterol mpaka tukashusha sifuri, kwa nini hauwezi kukawepo na uhai wa binadamu tena. Kwa hiyo tukifanikiwa kushusha cholesterol hakutakuwa na uhai wako tena. Tukifanikiwa kuishusha approximately zero hakutakuwa na uhai wako tena. Kwa hiyo nimeeleza faida za cholesterol katika mwili wa binadamu na nini mantiki yake ya kupunguza cholesterol na mambo mengi kuhusu cholesterol kiujumla, kwa nini inahusishwa na magonjwa ya moyo. Nimeeleza kuhusu mwongozo wa lishe. Unaposikia oh, usile nyama, usile mayai, usile nini, kula kitu fulani, kula dona, kula miogo. Huo ni mwongozo wa lishe ambao ulitungwa kwa mara ya kwanza mwaka 1977. Nimeeleza kwa kina chimbuko la huu mwongozo na nini malengo yaliyobebwa na huu mwongozo, na baada ya huu mwongozo kutekelezeka mambo gani yametokea, na hadi sasa hivi tulipo bado magonjwa yanazidi kupeta kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo nimeeleza kwa nini wanasayansi na watafiti mbalimbali wamekuwa wakituhumu mwongozo wa lishe kuwa ni sababu mojawapo ya mlipuko wa kasi kiasi hiki, mwongozo uliotungwa na Amerika mwaka 1977. Okay, lakini pia nimeeleza, je, unafahamu vigezo? Kuna vigezo sasa ambavyo unatakiwa uvifahamu unapotaka kuchagua chakula gani ambacho ni salama kwako. Kuna glycemic index na insulin index. Vitu vyote hivi nimevieleza kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo utaelewa vizuri na nimeeleza kwa mifano dhahiri kabisa. Kwa hiyo kuna vigezo vya kuzingatia unapotaka kuchagua chakula ambacho ni salama kwako, unapotaka kupunguza uzito, unapotaka kudhibiti magonjwa yako ya lishe, na ni virahisi sana. Mbali na hivyo, katika sehemu ya pili ya kitabu hiki nimeweka kanuni na taratibu na mapishi mbalimbali yatakayokusaidia wewe kuweza kukunusuru na magonjwa mbalimbali ambayo umekuwa ukilalamika kila kukicha. Lakini pia nimeeleza, nimetoa mpangilio wa siku 7 kama sample, namna gani ambavyo unaweza ukachagua chakula mbalimbali ili uweze, yani mpangilio mbalimbali wa vyakula ili uweze kudhibiti uzito wako. Hayo yote utayapata ndani ya kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Kitabu hiki kimewakomboa maelfu sana. Unaweza ukakipata ofisini kwetu, unaweza ukatembelea ofisi za The Healthy Eating Academy. Lakini hapa pembeni pia tuna kitabu chetu cha mwongozo. Kitabu hiki kinaitwa Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari. Baada ya miaka mingi sasa, nikaona ni busara sasa niweze kuwaandikia wagonjwa wa kisukari kitabu chao ambacho kinajitegemea. Na hii itokana na kupata matokeo makubwa sana, yani shuhuda nyingi sana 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 juu ya ugonjwa wa kisukari kupitia kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Kwa hiyo nikaamua kuandika kitabu ambacho kinaitwa Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari. Nilitamani sana wagonjwa wenye kisukari wapate elimu ya kina juu ya ugonjwa wao, juu ya tatizo lao linalowasumbua. Na pia nilitamani sana kuondoa utata au upotoshaji mkubwa unaokatisha tamaa wagonjwa wengi wenye kisukari. Na pia nilitamani kuwakinga wale ambao ni watarajiwa wa ugonjwa wa kisukari ambao hawajitambui. Nilitarajia pia kuwakinga wale ambao sio watarajiwa wa ugonjwa wa kisukari. Na nilitarajia pia kitabu hiki kikageuke kuwa tiba au kukiwe suluhu ya ugonjwa wa kisukari. Katika kitabu hiki nimeainisha kanuni na taratibu za mapishi ili uweze kukabiliana na ugonjwa wa kisukari. Lakini katika kitabu hiki pia haijalishi uko hatua gani ya kiuchumi, ya kiafya, kitabu hiki kina matumaini makubwa sana kukurudishia furaha yako. Nimeeleza mambo mengi kwenye kitabu hiki. Kwanza kabisa nimeeleza chimbuko la ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ulianza lini? Na madaktari hapo zamani kabla ya ugunduzi wa dawa ya insulin, madaktari bingwa, maprofesa walikabiliana vipi na huu ugonjwa? Nimeeleza katika kitabu hiki cha Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari. Mbali na hivyo, nimeeleza jinsi gani dawa hizi zilianza kugunduliwa. Nimeeleza jinsi dawa zilivyoanza kugunduliwa kihistoria. Dawa ya kwanza ilikuwa ni insulin, iligunduliwaje na nani aliyegundua, na katika ugunduzi huo kitu gani walichokuwa wanaona kuna hitirafu kwa mgonjwa mwenye kisukari, na hiyo tiba waliokuwa wanaigundua walikuwa wanakusudia kwenda kuratibu nini katika mwili hiyo dawa. Kwa hiyo ili tuweze kujua hii dawa inaenda kufanya kazi gani, lazima tujue hitilafu iliyotokea katika mwili wa mtu mwenye kisukari. Kwa hiyo ndo nimeeleza kwa kina jinsi ugunduzi wa dawa ya kisukari ilivyotokea na nini walichokuwa wanaona kwamba ni hitilafu kwa mgonjwa mwenye kisukari. Ukipata hii elimu utajua kwa kina kwamba ninapokuwa na kisukari aina ya kwanza hitilafu iko wapi? Ninapokuwa na kisukari aina ya pili hitilafu iko wapi? Ukishajua hivyo vitu utajua mtindo upi wa maisha ukiishi, dawa gani ambayo unaambiwa hii ni tiba, ukiitumia utakuwa na matumaini ya kwamba itakuletea afya njema au itarudisha afya yako uliopokonywa na ugonjwa wa kisukari. Pia nimeeleza upotoshaji mkubwa, jinsi gani mwongozo wa lishe ulikuwa unabadilika. Madaktari wa zamani walikuwa wanashauri hivi kuhusu vyakula ambavyo wagonjwa wenye kisukari wanatakiwa wale. Madaktari wa zamani walikuwa wanaandika vitabu vyenye mwongozo kwa wagonjwa wenye kisukari kwa kuzingatia misingi na taratibu fulani. Adui alikuwa anajulikana, alikuwa ni sukari na vyakula vya wanga, kwa sababu mgonjwa mwenye kisukari anapungukiwa uwezo wa kutumia sukari ipasavyo. Lakini baada tu ya ugunduzi wa dawa, ushauri na kanuni na taratibu zikabadilika kabisa. Kwa hiyo nimeeleza kwa kina mabadiliko yote yaliyofanyika kwa kutumia shahidi au kwa kutumia rejea za kitaalamu kama vitabu, tafiti mbalimbali, namna gani mabadiliko yalitokea na mpaka leo hii mgonjwa mwenye kisukari anakula kwa asilimia kubwa vyakula vya sukari na wanga angari. Mbali na kwamba mwili wake haustahimili kutumia sukari na wanga ipasavyo. Lakini nimeeleza upotoshaji ya kwamba sukari haisababishi kisukari. Nimeeleza kwa nini sukari inasababisha kisukari na kwa nini dawa zote tunazokunywa tunazowapa wagonjwa wenye kisukari zinaenda kuratibu sukari isafishwe itoke kwenye damu au ipungue kwenye damu. Sasa unapomwambia mgonjwa mwenye kisukari sukari haisababishi sukari, wakati unampa dawa inayoenda kuratibu ile sukari iliyomlemea itoke, maana yake haumtendei mema. Unataka aendelee kutumia kitu ambacho wewe unakabiliana nacho kwa dawa. Kwa nini uingize sukari wakati unaenda kunywa tena dawa ambayo inaenda kushusha sukari? Ni bora ukaizuia kabla haijaingia ili kuweza kupunguza hata dozi ambayo inaenda kukabiliana na ile sukari uliyoingiza kwa makusudi. Kwa hiyo nimekufundisha namna ya kuweza kuepuka kuingiza sukari katika mwili wako kwa makusudi ili uweze kudhibiti athari za ugonjwa wa kisukari, ili uweze kudhibiti kudhoofika kwa mwili wako kila kukicha, ili uweze kudhibiti ongezeko la dawa kila kukicha. Kwa hiyo tunatakiwa tumtambue adui, na tukishamjua adui tunaweza tukajua namna ya kukabiliana naye. Kwa hiyo nimekufundisha mbinu za kuweza kukabiliana na ugonjwa wa kisukari. Lakini mbali na hivyo nimeeleza sababu kwa nini unapata ugonjwa wa kisukari na namna ya kuweza kukabiliana nao ugonjwa huo wa kisukari. Mbali na hivyo pia nimeeleza mambo mbalimbali ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Sasa baada ya kusema hivyo, pia nimeeleza hatua 5 za ugonjwa wa kisukari. Watu wengi hawajijui wako hatua gani. Katika kitabu hiki nimeeleza hatua 5 za ugonjwa wa kisukari. Sasa sijui wewe uko hatua gani. Nimeeleza vipimo mbalimbali vya damu na nimeeleza dalili mbalimbali ambazo unaweza ukajigrade wewe ukajua uko katika hatua gani ya ugonjwa wa kisukari. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, karibu sana katika masomo yangu yajao. Huu ni utangulizi tu wa elimu ambayo utakuwa unaipata kwa njia ya audio, na tutakuwa tunairusha moja kwa moja katika website yetu www.hairprogram.co.tz. Karibu sana ndani ya The Healthy Eating Academy. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Unaweza ukatembelea katika ofisi zetu ili uweze kupata huduma zetu nyingi zaidi juu ya sayansi ya mapishi. Usikose kipindi kijacho, mtumie na rafiki yako aweze kuungana nasi darasa letu lijalo. Huo ulikuwa ni utangulizi juu ya vitabu au mwongozo tunaotumia ndani ya sayansi ya mapishi. Tuna kitabu cha sayansi ya mapishi na tuna Nuru ya Kisukari. Kwa hiyo tutakapokuwa tunajadili mambo mbalimbali, tambua kwamba tunarejea katika miongozo hii miwili. Asante sana, Mungu akubariki sana.